There is need for both the national government and the county government to amend laws which cater for people living with disabilities. This is to enable people living with disabilities, especially those who are blind, to get adequate resources to help them. The appeal was made during the World Sight Day celebrations held in Iten Sports Ground. Kiplimo Bernard, the head teacher of Chepsiot School for the Blind, decried the high cost of learning aids for the physically challenged.
80% of the blindness is avoidable and that 4 out of 5 people are needlessly blind. Vile nasema ni kwamba watu 4 kwa watu 5 wako na upofu, lakini wahusiwi kuwa na huyo upofu.
Hii tunatumia pesa nyingi zaidi kuliko kila kitu kwa health. Tunatumia over 1 billion kwa health peke yake. So hiyo pesa tunataka tupunguze ili tufanyie maendeleo mengine, watu wetu wakuwe na afya mzuri, wafanye kazi.
Tunaomba serikali hizi zetu ya kitaifa na ya county government wawe katika vikao vyao wakiwa wameketi, waone katika bili zao za kujadili katika county ama national, waone wameratibisha kwamba ili vifaa kama ya watoto hawa iwe inaweza kupatikana kwa urahisi na kwa bei yenye wao wanaweza mudu kama familia ama shule ama yote yule, kama mtu anataka kujitolea kusaidia wao, haiwezi kakua bei.